Shabiki wa Yanga Mauya leo aliyatoa ahadi mapema kwamba Fiston Kalala Mayele akifunga goli atampa zawadi ya ng'ombe, na baada ya Fiston Kalala kufunga goli la pili katika ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Mtibwa Sugar, ametimiza ahadi yake hiyo kwa kumkabidhi Mayele ng'ombe na kuahidi kwamba apitiwe leo akalale Morogoro na kesho asafiri kuelekea Dar es Salaam ambapo atakula na wenzake.
Kabla ya mchezo kuanza, huyu mzee alikuja akaahidi kwamba Mayele akifunga goli yeye atatoa zawadi ya ng'ombe. Kwa hiyo mpira umekwisha, Mayele amefunga goli, tumemtafuta.
Oh, unasukumiza mwanangu.
Amekuja hapa ametuelezea kwamba jamani, ile ahadi yangu sasa nataka niseme wazi na viongozi, baada ya hapa mfuate yule ng'ombe muweze kumkabidhi Mayele. Sasa kwa sababu ya logistics huwezi kuingia na ng'ombe hapa na wala hatuwezi kumfuata pale kwa haraka. Yuko hapa mwenyewe azungumzie ahadi hiyo kwa Mayele, na amesema huyo ng'ombe akichinjwa basi wale pamoja na kocha. Kwa hiyo yuko hapa, karibu useme ulichokuwa umekiahidi na unasemaje sasa.
Nashukuru. Mimi kwa majina naitwa Peter Kanduru. Jina ambalo amenipa baba naitwa Mauya, sio Zawadi Mauya, naitwa Mauya. Nampenda sana Mayele pamoja na kocha. Mungu awabariki. Namuona kwenye TV kila siku nyumbani, lakini leo nimesema lazima nikaone live, na nafurahi goli lake la kwanza lilofunga limekataliwa, lakini Mungu si Asumani, kapachika. Asingefunga goli nisingempa ng'ombe, lakini kuanzia kesho anayetaka aje achukue ng'ombe. Chukua namba zangu, si babaiki, niko ukipita Mkindo unaelekea Dakawa, we piga muda wote, njoo pakia, niko tayari. Nashukuru na nampenda Mayele na atakuwa rafiki yangu, anipe na namba zake.
Hamna shida. Mayele umekabidhi.
Naongea maana na akili timamu. Mayele kila siku namuona kwenye TV kwangu pale sebuleni, ila leo nimeshawishika nije nimuone live na nampenda kweli kweli. Ndio maana roho yangu, hata mke wangu anajua kwamba nimemwambia leo Mayele akifunga goli nampa zawadi. Ile goli iliyokataliwa aliyefunga la pili, niliumia rohoni.
Mawazo yako pale labda ilibadilika ukasema amefunga lakini nime
Nimesema akifunga tu nampa, sijabadilika, ila asingefunga leo nisingempa.
Baba yao unafuga ng'ombe?
Na ng'ombe naitwa Ndama, mtoto wa ng'ombe.
Mm.
Ndio hizo simu zinaingia.
Kawaida.
Zinaingia sana za marafiki.
Style ya Mayele labda kwa kuona imetrend kiasi gani ile ya kushangiliaje?
Yaani nampenda maana anajua habari ya mpira. Yaani akipata hakosei. Ukimwachia mwanya lazima akupige.
Hao ng'ombe unafanya biashara, na kama unafanya biashara ng'ombe ambao unampatia Mayele ni wa thamani ya bei gani?
Sifanyi biashara ya ng'ombe mimi. Mimi nafuga ng'ombe na ng'ombe ipo.
Kwa hiyo hawauzagi ng'ombe, unafuga tu kwako.
Sinauza, navuna.
Sasa huko unakouza wewe, ng'ombe ambao unampatia Mayele ana thamani ya bei gani?
Naweza nikampa ng'ombe wa 400,000. Maana zawadi usimpe mtu zawadi ambaye hata ikubaliki kisheria. Wa kumla kwanza kuliwa. Mimi naitwa Peter Kanduru, kwa jina lingine naitwa Mauya, lakini sio Zawadi Mauya, naitwa Mauya. Au Ndama Jeuri.
Masai.
400,000.
Masai. Yanga wamepita washambuliaji wengi sana.